Hali gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Wasafi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea moja ya video ambayo imetrendi sana na kuzungumziwa na watu wengi, huku akiwa ni sijui huyu ni kaka wa taifa ALIKIBA, King Kiba akiwa na dada wa taifa ambaye ni Mange Kimambi. Moja ya posti ambayo ameposti Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram wa Mange Kimambi, ameposti picha moja akiwa na ALIKIBA akiwa nchini Marekani, ambapo ALIKIBA alikuwa ameenda kwenye tour yake huko nchini Marekani, kwenye pilika za hapa na hapa, heka heka za hapa na pale, walikutana bana. Unaona bana, wamepiga picha na Mange Kimambi akuwa mchoyo, aliamua kujirekodi kabisa, yani azihirishe yupo naye bana. Moja ya kivideo ambacho ni hichi hapo, lakini kabla hatujakisogeza hicho kivideo, Mange Kimambi aliandika maneno yake safi kabisa, aliandika maneno kuntu ambayo tunaenda kuyanukuu. Aliandika hivi: Dadeki inaitwa Only King. Jana nilijua kumganda mfalume yani karuba. Nyie nyie nyie, hakuna raha duniani kama kukaa karibu na King. Hakuna raha duniani kama kukaa karibu na Kiba. Hapo dada yenu chupi yote imeloa. Oh, Mange jamani, eh? Hapo dada yenu chupi yote imeloa, akaweka emoji za kucheka. Ila jambo langu bado hajanisaidia, akamalizia kwa emoji za kucheka, eh? Damange, jambo gani tena kwa ALIKIBA? Mme wa mtu huyo utapigwa. Jambo gani? Chupi yote imekuloa. Hayo ni maneno ya dada wa taifa Mange Kimambi bana. Eh? Lakini na sisi tukasema tusio wachoyo. Acha tukusogezee video hii hapa. Wadau mbalimbali walikuja wakaanza kuweka komenti zao, kila mmoja aliweka komenti yake huku akiongea anachojisikia. Huyu hapa wa kwanza alisema hivi: Kiba handsome bana, na umbo la kiume kweli, da mkuu unajua vitu vizuri. Oh. Kiba handsome jamani, eh? Komenti ya mdau mmoja anasema Kiba handsome afu ana umbo la kiume. Dada Mange unajua vitu vizuri, akaweka emoji za fire, akamalizia kwa emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake akasema hivi: Dadeki msalimie kaka yangu kushoto jamani, akaweka emoji za kucheka akamtagi Damange. Damange naye alikuja akamjibu akasema kwamba zimefika dada yake, Zimefika dada yake. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba tatizo kwenye kucheza dada, tatizo kwenye kucheza dada, akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Isha taifa, umeaibisha taifa. Tatizo kwenye kucheza dada yetu, umeliaibisha taifa. Oh, hey. Lakini huyu hapa alianza kwa emoji za kucheka na kusema kwamba ujue wewe mtu mpuuzi sana, ujue wewe ni mtu mpuuzi sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Kiba anajiuliza sana, huu mwili wa dada mkuu anashika wapi? Kiba anajiuliza huu mwili wa Damange anashika wapi jamani, eh? Anashika wapi? Lakini huyu hapa, he, usiniambie Chikonda, He, usiniambie Chikonda, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba sema hilo paja lako kama mgongo wa kisu. Oh. Sema hilo paja lako kama mgongo wa kisu. Jamani, kuna matusi. Lakini huyu hapa alikuja akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka akasema kwamba atakupa tu, ondoa shaka. Oh, atakupa tu shida yako ile, atakupa tu, wewe ondoa shaka. Lakini huyu hapa, nikifika front nataka niwe kama wewe. Lakini huyu hapa alikuja akasema wabongo tayari mshamloga Mange, mbona kila siku anazidi kupungua tu jamani. Hata kama alikuwa anavujisha nyuchi zenu zisizokuwa na mashavu ndo mnamfanyia hivi jamani, kama fimbo ya Mwalimu Nyerere. Oh, Lakini huyu hapa leo nyie jamani, akaweka emoji za fire. Lakini huyu hapa hadi roho kwatu, hadi roho kwatu. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake akasema kwamba mbona anazidi kupungua wakati Hapa katikati alinoga vizuri tu jamani, mbona anazidi kupungua? Watu wameweka komenti zao nyingi sana na sisi tumepitia tu baadhi ya komenti. Na wewe ukitaka komenti nyingi ziko kwenye ukurasa wa Mange Kimambi ambapo komenti ziko 27,223 huku likes ikiwa ni 79,234. Mpenzi msikilizaji ya chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu kaweka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndo habari ya mjini.